Naam, leo niko hapa nimekutana na wazee wa Kizigua hasa kwa ajili ya kuongelea zaidi na kufafanua zaidi kuhusu mambo yetu ya kimila ya Kizigua. Sasa mimi
Wewe ondoka,
nilipenda zaidi kujua mila ya Chiza.
ondoka.
Wazigua wana mila nyingi za kuwafanyia vijana wao, hasa pale wanapopata barehe au wanapotaka kuoa. Kuna katamiti, kuna chiza. Sasa mimi cha kwanza nitaka kujua hiki chiza ni nini, maana ya chiza. Mzee hapa, kuna mzee Omari hapa wa Kizigua atatuambia nini maana ya chiza. Hebu tuambie mzee.
Bana, maana ya chiza ni kama kijana kashafika wakati wa kusuuniwa, akasuuniwa, yaani kutiwa jando, Anapata twahara.
Unapata tohara.
Ina maana katika ile kutiwa jando, ina maana ile si tunaita doba, ina maana kwamba ile ngozi ile inatakiwa ihifadhiwe kwa kimila.
Ngozi.
Sasa endapo itakuwa imehifadhiwa, sheria inatakiwa kipindi kile anatoka ndani ya nyumba kashapona, inatakiwa ile ngozi anaogeshwa maji, kwamba mwezi mzima wote huo itakuwa hajaoga. Kwa hiyo siku ya kupona ndio anaogeshwa maji. Akishaogeshwa maji, ina maana ile ngozi inatakiwa sasa anatoka, ndio inakuwa inachimbiwa chini. Ikichimbiwa chini inakuwa kama sherehe. Ikichimbiwa chini ina maana ndio wanaita chiza. Lakini katika hilo sasa, kimila nacho kina aibu zake katika hadhara, kwa sababu ni sherehe, wanakutana watu wengi, hawawezi wakasema leo tunaenda kuizika ile ngozi, eh?
Sawa sawa.
Unaona, na wakishaizika ina maana ina siku yake maalum, inazikwa jioni, asubuhi ndio sherehe. Wanasema wanahitimisha kuifunikia ile ngozi,
Aha. Hii jioni ndio hiyo wanayosema kwamba kuikachiza.
kuikachiza,
Ndio wanaweka sasa ile ngozi.
wanaweka ile ngozi.
Aha.
Na wakati huu wanaweka ile ngozi, wanasema tunaiweka, lakini tuna mizungu tena, ili kauli ile ya kwamba ile ngozi leo tumeiweka pale isiwepo, wanaita mizungu. Kwa maana hiyo mizungu ndio hiyo inakuwa ikiitwa mizungu, na watu wengine watajua ni mizungu kinamna gani. Kinachukuliwa chungu kipya. Kile chungu kipya kitalala pale pale walipoweka ile ngozi. Wakishaweka ile ngozi, kuna vitu vingine vya kuweza kuzongesha, kwa sababu nao Wazigua nao ina maana hali ya kwamba kuwepo na aibu, ili watu waweze kutambua jambo kwa fumbo, basi wanaleta hivyo vitu. Na kama sasa itakuwa pale mwanzo wake sasa hawakuwahi kufanya hivi, wakawa hawakuweza kuihifadhi ikapotea, inabidi lazima ifanyike hivyo kwa kuunganisha kwamba huyu mtu kifaa chake hiki kinafanana na yai au kungu. Kungu ni kitu kimoja, ni mmea umezaa kitu kimoja. Kweme, wanasema kweme Kiswahili. Sasa hiyo kweme hiyo zinachukuliwa zile, halafu ndio zinaambatanishwa pale, yaani kama nakala kwamba kile kingozi kilipotea, sasa tukifanya ndio hiki. Ndivyo wenyewe wa zamani walivyofikiria kwamba tufanye hivi ili jambo hili likamilike. Basi watakuwa sasa wakishamaliza kuhitimisha siku ile ya pili wanaita kutekula, ndio wanahitimisha kufunika ile sehemu iliyowekwa ile ngozi. Na katika hili wanalifanya kwa sababu wanadamu wanazikana. Kwa hiyo wanahakika kabisa kwamba huyu mtu akija kufa kifaa chake kitakuwa hiki. Kama watakuwa ni kuunganishwa tena, ataunganishwa na kifaa chake,
Au kwa maana nyingine tunaweza kusema kwamba huyu sasa ametoka kwenye utoto amekuwa mtu mzima.
amekwenda mtu mzima.
Sawa. Sasa je, unaweza ukajua zile hatua sasa za kutekula chiza? Yaani unaanza nini, unafuata nini mpaka unamaliza ile shughuli nzima ya kutekua chiza?
Hatua ya kwanza ya kutengula chiza, wakati ule kama jana ndio kimewekwa chiza. Kuna miti kama mitatu, mti mmoja unakatwa vipande vitatu unawekwa pale palipozikwa kile kitu, halafu inawekwa ile chungu, huwa inalazwa na togwa. Togwa lile ndio kwenye kutengula. Sasa hatua ya kwanza, watakuja watu asubuhi. Asubuhi hiyo hao watu kwa upande huo wanaitwa wa baba za mtu, ambao kama walikuwa ni wasimamizi hapo mwanzo, hata sasa wanasimamia. Wakati ule anasuniwa, ina maana kwamba yule mtu alisuniwa kama ni polini, kasuniwa polini, amesuniwa kwa kusimamiwa na watu ambao ni mababu zake kama wakaka au wadada. Kwa hiyo wale ndio ambao wataitwa pale. Kufika pale sasa, wameweka jana, leo wanaanza kukaa pale, halafu wakaanza kuimba nyimbo zao za kuwaita wengi nao waje pale ili kushuhudia kwamba tunahitimisha. Kwa hiyo zile nyimbo wanazoimba watakuwa wanakunywa togwa, halafu wanapeana nyama ya kula iliyoanikwa. Wakishamaliza hapo, wamefunikisha kabisa, kwamba ina maana kwamba wale wazazi wao hawatakiwi waone tendo lile.
Ije kitangwe diunde
Kwa hiyo watawaita baadaye wakija huko, japo wanajua kabisa kwamba wamezika, lakini hawana uwezo wa kutambua, bado wanaendelea kuwawekea mafumbo ili wasiweze kutambua na kulichanua lile kwamba sasa kuna ngozi imezikwa hapa.
kutambua
Hiyo ni hatua ya kwanza. Wakishamaliza hiyo kunywa togwa, basi wataendelea, wana nyimbo zao maalumu zinakuwaga 7 au 8. Kinenekero wana wagona hale kinenekero kwa matambi ya mwesa, nenekero wana wagona hale kinenekero kwa matambi.
Nenekero kwa matambi yamwe
Zinaimba nyimbo kama 7 hivi, halafu ndio zitaletwa nyimbo nyingine za sherehe sherehe.
na
Wapo watu pale wanakanyaga miguu, wanakanyaga pale, kunawekwa kangozi pale, watu wanakanyaga pale pale, wanakanyaga pale pale.
kanyaga
Basi wakishamaliza pale, wao wanatokea nje wakae.
Kangozi haka ni kangozi gani sasa?
Haka ni kangozi kambuzi au kondoo.
pale kambuzi au
Kanawekwa pale. Na kale kanaimaanisha kwamba siku ya kusuniwa yule kwa kizigua, kale kangozi kanamaanisha kwamba kalikuweko kule kule polini kule ndiko aliko kalia wakati akikatwa.
kwenye ile wakati wakati
Unaona?
Sawa sawa.
Hivyo ndio hivyo
Sawa sawa. Aha. Kwa maana hiyo ndio maana nzima ya shughuli nzima ya chiza.
ya chiza.
Aha. Asante sana.
Na kingine kitakachotokea pale ni kwamba huyo mwali kama ni mwali awe anakwenda kwa au wamewahi wakazika ngozi yenyewe yule pale, kuanzia pale sasa mambo yake anaambiwa ya kiutu uzima, ya kiutu uzima.
Okay, naona kuna vigingi vile vitatu pale vinani. Je, vile vigingi ni vya mti maalum au mti wowote?
Vile ni vya mti maalum unaitwa mgoto.
Aha. Mgoto. Na vifaa vingine ambavyo vinahitajika kwenye chiza ni vifaa gani baada ya chungu, vile vigingi vitatu na hizo kungu ambazo kweme, kuna kifaa kingine ambacho kinahitajika?
Vifaa vingine vipo.
Unachukua jani la mgomba bichi, alafu linachanwa chanwa hivi mzunguko, yani unapasua lile jani sile pale, unalipachana katikati, alafu unachukua upande mmoja unachana chana vile vijani jani vyake, sasa ndio unazungusha, alafu
Naona kuna wakati nafikia wana mpaka wanagawana majani ya mahindi na kuanza kuyapikicha. Hii nayo inamaanisha nini?
Pale ile inamaanisha kwamba kama ni saini, wanaweka saini kwa sababu wale waliokuwa kule ndani walikuwa ni babu za mtu, na hawa sasa wao wakina baba wameitana wote, kila mtu atapewa jani kwa sababu ya kuunganisha mchanganyiko ule, kwamba sasa hivi tulimemaliza la kwetu, sasa kama ni sherehe basi sasa tunajiunga wote kwa pamoja na wengineo, ni kiunganisho tu.
Basi asante sana. Mimi naona tuko kwenye kazi maalum, naona tuko hapa. Nashukuru kwa ushirikiano, nitarudi baadaye kwa ajili ya kuulizia mila nyingine ya katamiti.
Sawa.